Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Hapa tuko kwenye viwanja vya Jamhuri hapa Dodoma. Siku tunaianza na mazoezi kama unavyoona tuna jogging mbalimbali za hapa Dodoma. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwapongeza sana wana Dodoma kwa kuhamasika na mazoezi, na ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote mikoa yote bara na Zanzibar. Mazoezi ni muhimu sana katika kujikinga na magonjwa nyemelezi au magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tuendelee kuhamasika kufanya mazoezi kote nchini. Mazoezi yanapunguza hata gharama za madawa. Kwa hiyo ni mshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, naye anahamasisha michezo pamoja na kutumia wataalamu wetu kufanya tafiti mbalimbali ili tuweze kutumia tiba asili. Mimi kama waziri wa utamaduni, haya mambo yote nawapongeza sana na washukuru viongozi wetu kwa kuendelea kutujengea imani wa Tanzania kwamba tunaweza hata kutumia wanasayansi wetu kufanya utafiti, kutumia taasisi zetu kuvumbua tiba mbalimbali kutumia asili ya miti yetu na rasilimali za porini ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia.
Napenda kufanya mazoezi au kuwakaribisha watu wote, kwa maana mazoezi ni tiba na sisi tunaita bima ya afya ambayo tumeshaikata, kwa maana mazoezi wakati wote na kufanya kujitambua wewe uko kwenye eneo gani kiafya. Kwa tunawakaribisha wananchi wakazi wote wa mkoa wa Dodoma, wa maeneo mbalimbali nje ya Dodoma ambao watakuja Dodoma, wakaribie ndani ya klabu ya Muungano iliyoko uwanja wa Jamhuri Dodoma kufanya mazoezi ya kutengeneza mwili, kuondoa maradhi mbalimbali, nyemelezi, pressure, sukari na maradhi mengine ambayo yanatusumbua ndani ya miili yetu.
Na wasii watu wafanye mazoezi kama waziri wetu wa habari na michezo Mheshimiwa Innocent alivyosisitiza mazoezi. Mazoezi ni sehemu ya maisha, mazoezi ni afya. Ukifanya mazoezi kila kitu kitaenda sawa.